Shetani. Hakuwahi kuniambianiache kutumia dawa za kulevya. Hakuwahi kuniambianiache usherati. Hakuwahi kuniambianiache maisha yangu ya dhambi, lakini siku nilipochukua Biblia na kuanza kuhubiri Injili, ndipo sauti zikaanza kunong'ona kichwani: wewe hufai, hakuna naye kusikiliza, una uwezo. Fikiria hilo. Nilipokuwa nimepotea, hakukuwa na upinzani. Nilipokuwa najiharibu na kuharibu wengine, hakukuwa na vita, hakukuwa na mashaka, hakukuwa na sauti iliyoniambia niache. Lakini nilipoanza kumfuata Kristo na kuongoza wengine kwake, ghafla kila kitu kilibadilika. Nikaanza kupingwa, nikaanza kukatishwa tamaa, nikaanza kuambiwa kuwa nisitishe. Hilo haikuwa bahati mbaya, lilikuwa shambulio lililonilenga, kwa maana adui hapotezi muda wake kupambana na kitu kisichomtisha. Aliniacha nilipokuwa nimepotea, lakini alinifuata nilipoanza kuwasaidia wengine waipate njia ya uzima. Kwa hiyo kama kila unapojitahidi kumtumikia Mungu unakutana na upinzani, usifikiri ni ishara ya kuachwa. Hapana, ni ishara kwamba unafanya jambo lenye maana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 unasema, mwena kiasi na kukesha, kwa maana mshitaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kumeza. Shetani hafanyi mambo bila mpango, anachunguza, anasubiri, kisha analenga. Mara nyingi analenga wale wanaosonga mbele. Kwa hiyo usiache.